Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Hapa tumehudhuria katika hii khaima iliyopigwa kwa kusubiriwa msikiti uwe tayari, na insha Allah taala utakuwa tayari kwa hisa na maana, tupate kuendelea darasa yetu ya kila mwaka ambayo tuifanya hapa kutabaruku, hata kama ni wakati mmoja katika Ramadhani. Alhamdulillah, Mungu tupa taufiki kuweza kufanya darasa kama hii katika karibu ya msikiti wa Riyadh, msikiti wa asili, msikiti uliojengwa na wazee wetu na ukasimamia na watu wa kheri, na inshallah taala kutakuja siku itakuwa darasa kufanya pale pale ndani ya msikiti. Sura iliyochaguliwa na imamu kusoma au kwa bahati nasibu ilikuwa ni surati Ibrahim. Surati Ibrahim ni katika sura za Maka na imependa kupea jina la Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim ndiye baba yetu sote katika mila, millata abikum Ibrahim. Sote mila yetu tufuata mila ya Nabii Ibrahim, tufuata kanuni za Nabii Ibrahim, na ndio ikapea sura kama hii, na ndani yake imeelezwa habari za Nabii Ibrahim, namna gani alijenga Al-Kaaba na namna gani dua yake alijibishwa katika Al-Kaaba. Sura kama hii haina mambo ya Sayyidina Ibrahim peke yake, ina mambo mengi kama desturi ya Qur'ani. Desturi ya Qur'ani jina ni moja, lakini ndani yake muna mengi mazuri ya kupendekeza, ya uongozi kila sampuli. Na tukimwanza Sayyidina Ibrahim alayhi salam, yeye ndiye baba wa mitume wa pili. Baba watu wote ni Nabii Adam, baba watu wote ni Nabii Nuh, lakini Abul Anbiyai ni Sayyidina Ibrahim. Na yeye alipata bahati kuwa na watoto wawili ndio waliobakisha kizazi chake, Ismail na Ishaq. Ismail alipata bahati, hakupita utume ndani yake mpaka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishaqa akapata bahati, mitume wengi wa Bani Israila wakatokana kwake. Kwa sababu hiyo ndio akawa Mayahudi hawataki tena utume utoke kwao, utume usitoke tena kwao, ubakie daima. Mwenyezi Mungu aliwapa wale mitume wote, lakini akapendelea mtume wa mwisho awe ni upande wa Ismail. Na Mwenyezi Mungu alijua na wao walijua ya kuwa mtume kia mtu mwingine atakasirika, kwa sababu katika Biblia Agano la Kale imesema nitawakasirisha, nitawaletea mtume wa watoto wa ndugu zao, ili maana atakasirika. Na wamekasirika kweli Mayahudi. Kwa nini mtume kuwa ni mtume wa upande wa Ismaili na utume ni wetu sisi? Lakini Mwenyezi Mungu alipendelea hivyo, na Nabii Ibrahim mwenyewe alipendelea hivyo, sababu ndio alikwenda kujenga Al-Kaaba na ndio akamweka Ismaili pale Maka na ikapatikana utume. Huyu ndio Nabii Ibrahim kwa ufupi, na sura yenyewe yaendelea kwa Alif Lam Ra. Alif Lam Ra maana yake, tafsiri yake, i'rabu yake, Allahu alamu bimuradihi bidhalika. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua mapendeleo yake ya kusema hiyo Alif Lam Ra. Ulama wamekhtalifiana kwa hurufu, alhurufu almuqatta'a, hizi harufu za mwanzo mwanzo hizi. Kwa nini Qur'ani kuziweka harufu kama hizi na zina lengo gani? Na kwa nini kuziweka 14 14 siziweke? Maana harufu za Kiarabu ni 28. Usiangalie juzuni kuna 30, maana lamu alifu ni lamu na alifu ni lele nyuma. Hamza ndio alifu. Harufu za Kiarabu ni 28. Mwenyezi Mungu amependa 14 kuzitaja, 14 kuziacha.
Na katika 14 ametaja sampuli mbalimbali, na hizi zinaitwa alhurufu almuqatta'a. Kwa nini? Ni kuenesha usahali wa Qur'ani. Qur'ani ni hizi hizi harufu alifu, lamu, mimu, re. Na wengine kwambia kumegunduliwa siri kadha kadha. Harufu hizi kuna 7 za joto, kuna 7 za baridi. Kugunduliwa tena kila harufu zikaja, watu siku hizi makompyuta wakasema ikitajika harufu katika ile sura huwa ile harufu ile iko nyingi ndani ile sura, na lakini haizidi kugawanyikia 19. Katika ajabu hapa alifu ilitajika, ukikusanya alifu zote utagawanyikia 19, lamu zote utagawanyikia 19, re zote utagawanyikia 19. Na hii ni ugunduzi iliyopatikana kwa sababu harufu za Bismillahir Rahmanir Rahim ni 19, na kila harufu sura za Qur'ani ni 114 hugawanyikia 19. Ar-Rahmanu katika Qur'ani 57 hugawanyikia 19. Na hii ni siri ya Mwenyezi Mungu, na utajua kwa huyu ni mtume kweli. Alikuwa na wakati gani kupanga 19, 18? Yeye nabii ulumi, hajui kusoma, hajui, lakini ni kuonesha muujiza Qur'ani. Na sio mpaka mwisho ndio maana yake, ndio ugunduzi uliopatikana. Na kuna maana mengine aliyoficha Mwenyezi Mungu yatapatikana siku za mbele, hayo hatuyajui. Sasa wanazuoni kwa kutoka shakani kwao ndio kwambia Allahu alamu bimuradi bidhalika. Ukiambia tafsiri mzuri ni hiyo, ukiambia nahau mzuri pia ni hiyo. Hebu iribu hiyo, utasema Allahu alamu bimuradi bidhalika. Ifasiri maanake utoke shakani. Na siri ya Qur'ani iko katika hurufu alhurufu almuqatta'a. Katika ajabu ya hurufu almuqatta'a, kile kitajika husifika na Qur'ani. Kile kitajika alif lam mim dhalika alkitab, alif lam mim Allahu nazala alayka alkitab, alif lam ra kitabun, sad wal qur'ani dhi dhikri, qaf wal qur'ani almajid, nun wal qalam wama yasturun. Haitajiki iliyotajika kwa mipango ya Qur'ani, kama kwamba ni kushangilia, tuizingatie hii ni Qur'ani. Kile kitajika harufu hizi mbele yake huwa kuna kusifia Qur'ani, kusifia ilmu, kusifia. Na hii ni mipangilio Mwenyezi Mungu ameipanga kwa kudra yake na haieleweki, si tueleza kadri ya kutabaruku tu, lakini ule maana yake wa hakika wanazuoni wamezungumza na wametia mifano mingi. Hapa tunaambiwa kitabun, hiki ni kitabu kikubwa sana. Katika lugha ya Kiarabu kija kitu kwa nakira huwa kina maana mengi sana, karibu maana 20. Maana mamoja ni kufanya kitu kikubwa sana, kitabun, kitabu kubwa. Mara nyingine ni kufanya kitu kingi, kitabu chenye maana mengi. Mara nyingine basi ina maana namna hiyo, takthiri, tanwii, taklili, mpaka mwisho taadhimi, tahqiri, na hizo zitu ambazo kwamba zinasoma katika elimu ya balagha. Lakini hapa kitabu ni kitabu kikubwa sana. Hiki ni kitabu kikubwa sana. Hii ni habari ya mubtada. Hiki ni kitabu kikubwa sana. Anzalnahu ilaika, tulikuteremsha wewe. Ndicho kitabu peke yake kifaacho kuitwa ni kitabu, sababu vitabu vingine vyote hubadilika, hupungukiwa, huzidi ile elimu. Subhanallah. Lakini Qur'ani elimu yake ni thabit, elimu yake ndiyo elimu, ndio kwamba dhalika alkitabu, kitabu hicho au hiko ndicho kitabu khasa la raiba fi. Ukitaka kufanya dhalika alkitabu, alkitabu ni badal au ni atfi bayani, itakuwa kitabu hicho. Dhalika alkitabu, kitabu ni hicho tu Qur'ani. Vingine ni vitabu vya kutungwa vya biashara, kueleza mtu fikra yake na maoni yake. Kila kitabu kilotungwa duniani cha mueleza ule mtu ameelewa nini, hakielezi elimu yote. Qur'ani lakini yaeleza elimu yote kwa njia zote. Ndio mufassirina, kila mmoja ameeleza upande wake ndani ya Qur'ani, kila mmoja ameeleza ile dhauki yake, testi yake katika Qur'ani. Mwenye nahau amefanya Qur'ani kitabu cha nahau, mwenye balagha amefanya Qur'ani kitabu cha balagha, mwenye ulumi masayansi kama kina Tantawi Jauhari wamefanya Qur'ani kitabu cha ulumi, Wenye siasa wamefanya kitabu Qur'ani siasa, wenye hikma wamefanya Qur'ani ni hikma, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha miujiza, mpaka leo hakijaeleweka. Na wametunga tafsiri nyingi. Ule mmoja Misri alikusanya tafsiri 6,000. Tafsiri 6,000. Akasema tafsiri 6,000 zote zimeeleza Qur'ani, lakini Qur'ani haijaeleweka. Pamoja na tafsiri 6,000. Watu wameshika sehemu maalumu katika Qur'ani, wameeleza mpaka wamechoka. Tumangalieni Ibn Jarir Tabari, Sheikhul Mufassirina, wenye kufasiri wote, shekhe wao na mkubwa wao ni Ibn Jarir Tabari, aliyekufa mwaka wa 310. Ibn Jarir Tabari ni mwanachuoni mkubwa sana. Aliwaita wanafunzi wake wale hasa, akaambia nitakuwatungia tafsiri kurasa 30,000, kurasa 30,000. Wanafunzi kama hatuwezi kuisoma. Kama jamani, mimi naweza kuitunga, nyinyi hamwezi kusoma. Kusoma na kutunga ngumu zaidi nini? Kutunga, mimi ni tayari kutunga tafsiri 30,000. Wakaambia hatuwezi kuisoma. Kallatil himam, hima zimekufa, nyoyo zimekufa, basi nitawatungia 3,000. Ushri wake ndio ile tafsiri ya Ibn Jariri, ni ushri aloiwaza mwenyewe. Alitaka kutunga 30,000, ameitunga 3,000, na ndio asahu tafasir kama alivyoeleza Imam Suyuti, kama alivyoeleza Ibn Taymiyyah. Ukitaka tafsiri sahihi wewe shika Ibn Jarir Tabari, na ni tafsiri ambayo kwamba yafasiri sana bil maathuri na ijtihadi zake, wa asahu alaqwali, na maneno bora zaidi katika aya hii, hapa takaeleweke hivi, qiraa kizuri zaidi ni hiki, ameeleza. Na ni mtu ambaye kwamba ukisoma tafsiri hiyo utajua ile aklia ya watu wa zamani iliyokuwa kubwa. Ukisoma Ibn Jarir katika tafsiri yake utaona bahari yake nyingine. Ukimsoma Al-Fakhri Razi utaona ametia ilmu ndani ya Qurani, na kitu alikiandika mimi nikiona ajabu, alikiandika magombo 50 kwa wiki mpaka 100, magombo 50 mpaka 100 kwa wiki. Alikiandika vipi? Watu hao walikuwa hawana kazi, watu hao walikuwa wameharibikiwa, wamekaa tu, wana ubongo mkali, wana akili kali. Kisha tafsiri kama zile zikikopiwa, ajabu niyo kuketi watu wakakopi wakazieneza dunia mzima. Sasa na matbaa na yote kumeenea matafsiri, lakini wenye kusoma hakuna. Tumekuwa kama mathali alhimari yahmilu asfara. Utamwona mtu na vitabu nyumbani kwake, hajui kama hata una kitabu gani, hata kuna jambo gani, kwa sababu yake hashughuliki nacho kile kitu alionacho, yeye amekusanya tu. Lakini watu wa zamani alhamdulillah walikuwa na hima. Hapa nikimkumbuka namkumbuka Ibn Asakir Hibatullah. Ibn Asakir ametunga tarikhi ya Dimishki tu. Dimishki ni mji mmoja tu katika Sham, na Sham ni Suria, Libnan, Urdun, Palestine, Aqaba, ndio zinaitwa Sham zile. Basi mji mmoja tu ametunga kitabu cha kueleza mji huo, ulamai wake, mashekhe wake, walioingia mji ule, waliotoka, waliosafiri. Ametungwa kwa volume 74. 74. Lao ukaambia wewe mji wenu hasa tunga makurasa 70 tu tueleze mji wenu, sio volume 74, kurasa 70 mji wako tueleze. Huwezi kueleza kwa sababu huna ilmu ya kueleza. Lakini watu wa zamani walikuwa na bidii. Qur'ani ni kitabu, ukitaka upande wa dini ni kitabu cha dini, ukitaka upande wa dunia ni kitabu cha dunia, ukitaka katika upande wa tangamano ni kitabu cha tangamano, ukitaka uvumbuzi ni kitabu cha uvumbuzi. Ulitakalo utalipata katika Qur'ani, lakini haikueleza tafsili wala baban baban, imeeleza kadiri ya bongo lako uweze kulitumia, uitumie ile aya. Hakuna kitu kilichopatikana duniani ila kina ishara ndani ya Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia kitabu anzalnahu ilaika, tumekiteremsha sisi kuteremsha wewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu hutumia sisi asitumie mimi? Anzaltuhu ilaika. Swala kama hii Watu wengine wamefanya, muona kuwa Mungu si mmoja, kama ni mmoja ngale mimi amena sisi. Kumbe hajui dunia mzima ameafikiana kitu kikubwa handiko kwa sisi. Hawa marais wote sisi. Marais wote wakaandika barua, haandika sisi. Hakuna andikao mimi, marais wote sisi tumepitisha sisi, sio Amerika, sio ulimwengu wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Wakiandika andika sisi. Sisi manake nikiandika mimi nimetosheleza watu wote, ndio maana sisi. Si maana kuwa ni wengi. Na Qur'ani imeteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ile Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitukuza. Kama ukitukuza kitu andika sisi. Anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Haya ndio tulizungumza kabla al-asri, kwa watu katika dhulumati na nur. Kuna mambo mawili, kuna dhulumati na nur, viza na nur. Qur'ani yashangilia nur, viza haina haja nazo. Na hakuna katika Qur'ani kuja dhulma peke yake, moja iko dhulumati. Na hakuna ndani ya Qur'ani kuja anwari, nuru nyingi, nuru moja. Nuru ni moja tu, viza ni vingi sana. Maana yake nini? Njia ya kuongoka ni moja, njia za kupotea ziko nyingi sana. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Kisha mbele tukamwambia wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuateni vinjia vingi, njia za kupotea ni nyingi, njia ya kuongoka ni moja, hata kama ina majina mengi, inaitwa sirat. Njia ya kupotea ndio tunaisoma katika sala, njia ya kuongoka tunaita nini? As-sirat, ihdina as-sirata al-mustaqim. Tunaita sabil, ndio hii ni wa inna hadainahu sabil au haqul hadhi sabili. Tunaita manhaji, tunaita shira, zina majina mengi, lakini zote zinaongoza. Mwenyezi Mungu hakupendelea nuru ije jamii katika Qur'ani kwa sababu yake njia ya kuongoka ni moja, na zote zilizokuwa matawi zaongeza moja, zamuongoza kwa Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndio nur, mtume wake ni nur, qad jaakum minallahi nur, Qur'ani ni nur, haki ni nur, ilmu ni nur. Kwa sababu yake utakachokufuata wewe utapata nuru. Imani ni nur. Biidhni rabbihim, Mwenyezi Mungu amekufanya wewe watoe watu katika majiza wapeleke kwenye nuru kwa idhini ya Mola wao. Na Kiswahili kuna kiza, kuna najiza, kuna nawiza. Kiswahili chetu hatukijui sisi. Kuna kiza. Kiza ni kile ambako imeshindamana cha kuendelea. Giza ni kile kilongea zaidi mahala paka na giza, lakini chaweza kuondoka. Wiza ni pale mwanzo wa kiza, kama magharibi magharibi alfajiri utasema pana wiza, na nyingi utasema nyiza, pana nyiza, na majiza na ziza, ziza za zitetene, kwa sababu Kiswahili kina taabiri mbalimbali. Lakini Qur'ani yaongoza kutoka kwa kiza, haiongani kutoka na giza, sababu giza yenyewe litaondoka. Na wiza haudumu vile vile, huzidi kiza au huzidi nuru. Ikiwa ni magharibi huzidi kiza, ikiwa ni alfajiri huzidi nuru. Hii ni mpango wetu wa lugha yetu ya Kiswahili ambao kwamba tusikitika wazungu waijua zaidi kuliko sisi, na hatujui sababu, ila sisi ni watu wa dharau, wao ni watu wa upelelezaji basi. Lakini sisi taka tuijue zaidi kwa sababu mbili. Kwanza ndio lugha yetu, kisha ni lugha ya Kiislamu. Walosema Kiswahili ni Waislamu tu tangu mwanzo. Sasa ndio kimeenea majimbo 9 kwa sababu kumeonekana ndio lugha nzuri, ndio lugha yenye kuelewana. Majimbo 9 ya Afrika Kati na ya Mashariki na ya Kusini kimeenea Kiswahili, na imekuwa ndio lugha ya pili katika lugha kubwa za Afrika. Ya kwanza ni Kiarabu. Lugha kubwa katika Afrika ni Kiarabu. Na wengine kwamba Waarabu ni wageni Afrika. Walikuwaje ni wageni wakana dola 11? Wewe ukiwa nyumba 11 Nairobi si mgeni. Wao wana dola na maraisi wa asili, si wageni. Hii ni siasa ya wazungu kuwafanya Waarabu ni wageni ili Waarabu na Afrika wasisikilizane, ili Uislamu usipate nguvu. Waislamu, Waarabu na Afrika ni kitu kimoja. Hakuna Mwarabu yoyote hata kama ni tahara namna gani ile amezalikana Mwafrika. Hakuna Mwarabu yoyote. Sasa ni ndugu, ni watu kando, ni watu, ni ndugu.
Na lugha ya Kiarabu imekuja Afrika ni ya kitabia. Hakuna lugha nyingine. Misri hakuna lugha nyingine, Libya hakuna lugha nyingine, Sudani, hata wale makafiri Sudani zungumza Kiarabu. Ni lugha ya Kiafrika, ni lugha ya nchi Jaziratul Arab. Na pili ni Kiswahili iliyozawa na Kiarabu. Mamake Mswahili ni Mwarabu. Tupende tukatae, Kiswahili kimeundwa na tangamano la Uislamu walipotangamana watu wa zamani baina wa Afrika wa kiasili huku ambao huitwa Wabantu. Na sababu kuitwa Wabantu, watu walikuja kwa kuta watu kule pwani zamani kabla ya utume, hawajui hawaelewani lugha, wakahuwalii huuliza nyinyi ni nani? Wale wakaambia vatu, vatu. Waarabu wakasikia Bantu, wakapa jina Mabantu, Mabantu. Sasa zikawa ni kabila nyingi za Kiafrika. Mabantu si kabila moja, ni kabila karibia 20 za Kiafrika, na ndio walisaidia kuunda Kiswahili, kwa sababu Mswahili safi ni alizolikana na Waarabu na Wabantu. Mswahili daraja pili ni alizolikana na Bantu tu, daraja tatu alizolikana na Waarabu tu, daraja nne ni asemaye Kiswahili. Asemaye Kiswahili yote mkula Mswahili. Daraja tano imewekwa baada yake, kula matata matata ambaye acha Uswahili wako. Hii daraja imewekwa tuje toka wapi? Sasa Qur'ani yaongoza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kutoka katika ziza au viza kwenda katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Uongozi wataka idhini. Wadaiyan ila Allahi biidhni. Idhini ni kutuma ufanye ile kazi. Idhini ni kuruhusiwa na afai kukuruhusu ufanye kazi. Na hapa ndio ikatoka zile ijaza. Katika dini yetu ya Kiislamu kuna ijaza. Umepewa ijaza ufanye hivi. Ukijifanyia peke yako huwa wewe huna ijaza. Kwa sababu ijaza ziko katika Qur'ani, ziko katika Sunna. Mtume alikiambia nenda kafanye kadhaa, akija mtu akitaka ruhusa kwenda kufanya, lakini ndio kujifanyia peke yake. Ikiwa una idhini am atafanya, ikiwa hana hafai kufanya. Ndio ijaza. Badala ya ijaza kubadilisha wakatoa certificate, lakini certificate zilitudhuru, sababu certificate ni karatasi umeandikiwa, pengine mtihani ule hukufanya au pengine bahati nasibu umefaulu. Lakini ijaza ni shekhe alikikubali, mimi namkubali huyu, ende kafanye. Kuna ijaza nyingine hakukukubali, lakini amekuruhusu ufanye kazi. Na hizi ndio nidhamu ya Kiislamu. Nidhamu ya Kiislamu ni mzuri na ndio itumikao katika ulimwengu mzima. Ila sirati al-aziz al-hamid, yaongoza katika njia ya al-aziz, mshindi. Mwenyezi Mungu jambo lake lolote ndio lishindalo. Walillahi al-izzatu walirasuli walimu'min, ushindi. Alhamid, mwenye kuhimidia ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni upi? Alladhi ni ule Allah alladhi. Hapo somo kwa kasiri kwa kiraa chetu na baadhi ya qiraati, na kuna wengine usoma kwa dhuma, Allahu alladhi, na yote yafaa. Allahu alladhi na Allahi alladhi. Kiraa chetu cha Asim kwa njia zake zote mbili kinasoma kasiri, kiraa kingine kinasoma kwa dhuma. Wewe soma kasiri, sababu hujui kiraa kingine ni kipi. Usimsikie mtu amesoma katika redio na wewe ukamfuata. Soma elimu ya qiraati, usome qiraa 7, qiraa 10, zote zinatumika sawa sawa, lakini kwa ajuae kuzitumia. Si wewe ukamsikia mtu amesema, waweza kumwangamiza. Aweza mtu kwa ni mgonjwa kaambia tumia dawa kama hii ikapona na daktari. Na wewe kwa mwana mgonjwa kama ule ukampa dawa ile ndio sababu ya kufa, sababu hukumpa wakati wake wala hukujua magonjwa yake ya ndani, kwa sababu kila kitu kina mwenyewe akitizame. Allah alladhi, yeye Allah. Allah ndio jina la Mwenyezi Mungu peke yake, na ndio jina lenye jalala, ismul jalala, jina la utisho. Majina mengine ya Mungu yote hayatishi, kama tulizungumza mara nyingi sana. Majina ya Mungu hayatishi. Kwa lugha nyingine, letu la Kiswahili Mungu haitishi. Hela jaribu kunena Mungu mara 100 utaona kutapika. Mungu, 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 lakini Allah ukula kina zaidi utaona mwingine na jalal. Allah, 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 Allah. Ukinena ya kizungu mara 10 ukuta utaanguka. God, God, God. Lakini Allah, Allah, Allah. Ukina lugha nyingine zote Mwenyezi Mungu hazisu. Utazona raha ni Allah, Allah. Ndio jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba sisi Waislamu tulishike sana. Ndugu zetu wa tablighi watumia jina la Allah, Lakini kwa kutumia Allah badala ya kutumia Allah, badala ya Allah Allah amesema, wajaribu kusema Allahu amesema, ingelikuwa uzuri zaidi kuliko kusema Allah amesema. Allah si jina la Mungu, Allahu ndio jina la Mwenyezi Mungu, si Allah. Allah ni kutupa tu kama jiwe, lakini Allahu ndio jina la Mwenyezi Mungu. Alladhi, ambaye kwamba lahu ma fi samawati, chochote kiliko katika samawati. Na samawati ni mafazati baida. Samawati kama leo, kama darasa zimeshikana ya dhuhuri na kabla al-asri na baada al-asri, kama ziwe darasa moja. Samawati haijulikani mkomo wake mpaka leo, wala binadamu hawezi kujua mkomo wa samawati. Hata ule mchungaji mmoja alisema kula tukizidi elimu twazidi ujinga, kula tukizidi elimu twazidi ujinga. Maanake twagundua mambo ambayo kwamba hatuyajui yatoka wapi, kwa sababu samawati ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho kwamba katika ajabu ya mobaili mambo mawili. Ya kwanza, hailii ila wakati ambao kwamba hutaki, wakati wa kuswali, wakati wa darasa. Na mtu hubabaika wakati mwingine. Nimemwona mtu ndani ya Maka aswali, kapiga simu akatoa ana fi sala, kumbe hana tena swala meshika kabisa, ana fi sala. Basi usistaajabu wakati wa darasa, wakati wa swala. Na ajabu katika darasa ya imamu ndio hulia mbele mobile yake. Katika swala yule imamu ndio mobile yake hulia mbele. Wewe peleleza sana utaziona, sababu na shetani humbabaisha, mpigie, mpigie sasa, mpigie. Kumbe yule mtu sasa hafai kupigiwa. Pengine ndio utaona sababu mimi sina mobile kabisa. Na alhamdulillah na ninazo mobile karibu ya 600. Kila mahali naweza kupa mobile zangu 10, 20, na mfukoni sina mobile. Na namba yangu ni utakayo piga wewe, sina namba maalumu. Basi masala ya mbingu na ardhi masala marefu sana. Wama fil ardhi, na lichokuwa kwa ardhi, Mwenyezi Mungu apenda sana kuieleza ardhi. Na hailingani ardhi na mbingu. Mbingu ni kubwa sana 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 sana, ardhi ni ndogo sana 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 sana. Kwa nini? Kwa sababu ardhi tupo sisi binadamu. Mwenyezi Mungu atuthamini sisi binadamu kuliko makhlukati wote, na binadamu peke yake ndio wamwangushaye Mungu na kumpinga. Wampingao Mungu na kumwangusha binadamu. Ng'ombe hawampingi Mungu, wala paka hawampingi Mungu, wala chochote. Lakini binadamu mpaka kumkanusha kusema hakuna Mungu. Ulipatikana vipi wewe? Amepatikana hivi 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 nini? Hebu jaribu kitu kingine kipatikana hivi, tukae hapa muda kuone kumepasuka, kumetoka gari enda tu. Hapa hapa muda pale katikati kumepasuka, muda na gari hiyo yaenda na patroli na ndani, hakuna aloitoa wala hakuna, kisha ardhi zibane vile vile, utakubali? Sasa hizi mbingu zote na majua na mabahari na utamu na rangi na nini, hivi hivi tu basi zimekuwa hivi hivi jamani. Binadamu ni mpotofu sana. Yeye ndio msumbua Mwenyezi Mungu, na yeye ndio ambaye kwamba haeleweki. Kiumbe asoeleweka ni binadamu. Hapa tuko darasani, kila mmoja na mawazo yake. Hakuna sikiza darasa peke yake, ila na mawazo. Huyu huwaza nyumbani, huyu huwaza kazini, huyu huwaza mke wake, huyu huwaza gari yake, huyu. Sote hapa husikiza darasa kwa mashikio, huwaza kwa moyo. Bali binadamu una siri na akhfa. Una siri ya alamu sirra wa akhfa. Akhfa ni ile baada kwa una siri huwaza, na kuna mawazo ya mawazo. Kuna mawazo na mawazo ya mawazo. Mwenyezi Mungu ametaja ardhi kwa kutuheshimu sisi binadamu, lakini si kitu cha kutajwa. Licha katika mbingu, hata katika ule mkusanyiko wako ule almajmuat ule nidhamu shamsi, solar system, ardhi haizingatiwi, ni ndogo sana. Ardhi katika solar system ni ndogo sana, haizingatiwi. Ni kitu kinyota kidogo. Kuna nyota kubwa kushinda ardhi mara mamilioni kwa mamilioni, lakini Mungu samawati wal ardhi, samawati wal ardhi, kwa sababu ya kutuheshimu sisi binadamu. Na sisi hatumheshimu Mwenyezi Mungu, twampinga, twamkanusha, hatutaki kufuata mambo yake, bali wakati mwingine huweza hata kusema kwa hakuna Mungu kamwe. Hakuna Mungu ulikuweko vipi wewe?
Na Mwenyezi Mungu kwa uhalimu wake ametuata tuseme tutakalo, tufanye utakalo, atutakapo hatukosi. Siko Mwenyezi Mungu amenyamaza kwa kuwa haelewi tusemayo. Mwenyezi Mungu hatutaki. Wakati mwingine utaki hata kitu kidogo kwa sababu wewe huna haja nacho. Mtoto mdogo miaka miwili aweza kukwambia atakalo, baba huwezi kama kunibeba, baba huwezi kama kunipa kanzu. Sasa ukiambia vile utambeba, utampa kanzu, utaonekana baba ni mpumbavu. Mwache aseme huwezi kunibeba, huwezi kunipa kanzu, baba huwezi kuteza, baba kama kweli ndio ucheze mpira pamoja na uko utamfuata, utaonekana wewe si baba tena mwandazimu. Na Mungu akisema mimi Mungu hayuko, yuko, akuonesha ajali yake, akuonesha ajabu. Sema utakalo, ni siku moja tu utasema. Wa inna yawman inda rabbika kalfi sanati mataudun. Siku moja piga kelele zako, adhabu kungojea huko kubwa ya milele na milele. Wa wailun lilkafirina, na owe makafiri, min adhabin shadidi, kuepukana na adhabu iliyo kali. Kafiri nani? Ni kula apingacho ambacho kwamba kiko haki, ankula kafiri. Kila afichaye haki anaitwa kafiri. Kafiri maana kafara ni kujificha, kwa sababu mkulima pia aitwa kafir. Haitwi kwa sababu ina maana mabaya, lakini Qur'an imemuita yujibul kufara nabatuhu, kufara makulima. Bahari inaitwa kafir kwa sababu ikificha kitu hakitoki tena baharini. Kafir maana yake kile mwenye kuficha ambacho kwamba atakakidhihirishe, akataa kufuata ambacho kwamba ni haki, ndio anaitwa kafiri. Kwa sababu makafiri ni wapingao mitume, ni wapingao Mwenyezi Mungu, ni wapingao haki, ni wapingao wenye haki, ni makafiri. Na ukafiri ni nao nyingi, imani ni sampuli moja. Makafiri hawa yapendelewa hapa ni wapi? Alladhina yastahibuna alhayata dunya, wale ambao kwamba wajipendekeza, si wapenda, si yuhibuna, yastahibuna. Qur'ani yazungumza lugha ya kikotini hasa, yastahibuna, wajipendekeza alhayata dunya, na hayati ya kidunia, min alakhira, kuliko akhira, ala alakhira, juu ya akhira. Waiona hayati dunia kwao ni mzuri zaidi kuliko akhira, na filhali kujipendekeza hayati dunia na nini? Inama dunyaka saa, dunia yako saa moja tu bwana. Fajali saa taa, ijalie saa yako ni taa. Inama dunia kabeitin, dunia ni kama nyumba, nasjuho min ankabuti, iliyotengenezwa na ankabuti. Ankabuti nyumba yake haistiri mvua, haistiri baridi, haistiri jua. Dunia kitu gani? Umejipendekeza dunia, starehe nayo dunia. Kul matau dunia qalilun, ni chache. Starehe dunia ni chache. Wao walio starehe wako wapi? Na wewe utakuwa kama wao wamestarehe. Ule mmoja mfalme alisema, alhamdulillah, hakuna raha kama ufalme, lao si mauti. Hii mauti ndio imeharibu raha ya ufalme. Mwanachuoni kaambia mauti ndio ilitengeza ufalme. Kama watu hawafi ungeliupata wewe ufalme. Kama watu hawafi kabisa, ungelifikia vipi kwako? Kina Suleimani wako, kina nani, utapewa wewe ufalme? Afadhali wafe wale upate wewe. Hawa wafalme wetu kama watu kweli wako wangelipata ufalme, kwa sababu ya kufa ndio wameupata wao. Basi astahibuna hayata dunya ala al-akhirah. Akhira ni daima. Alimamu Al-Ghazali amesema lengo kwa dunia ni dhahabu na starehe, lakini takatika, na akhira ni nyumba ya udongo tu na mahala padogo, lakini ya daima. Mwenye akili angalitaua ile nyumba ya daima ya udongo kuliko nyumba ya raha ya dhahabu. Je, akhira ndio kwenye madhahabu, ndio kwenye mastarehe, kwenye mahurul aini, ukitakacho utakipata. Dunia ni dhiki na shida. Katika dunia watu wote wana shida, kama alivyosema Shauqi Beki, kullu man fil kauni yashku dahrahu, yoyote aliko ulimwenguni anashtaki ulimwengu wake. Ni nani asiyekuwa na matatizo? Mambo mawili huwezi kukanusha, matatizo na maradhi. Hakuna mtu hata mmoja amesema mimi ni mzima sina maradhi yoyote. Lazima kuna kitu kinakuwa. Naweza kusema mimi sina matatizo yoyote. Hebu mtu aseme mimi sina matatizo yoyote, nyumbani kuzuri, kazini kuzuri, afya yangu mzuri, sina matatizo. Hakuna. Dunia kila mtu na matatizo, kila mtu na magonjwa, kila mtu na hamu. Basi ndio dunia hiyo. Kwani kushughulikia dunia wewe? Shughulikia akhira. Dunia ni njia ya akhira. Itumie dunia kwa akhira yako. Starehe nayo, fanya, jenga, nunua, uza, agizia mali, lakini isikutawali dunia, iwewe itawali dunia. Wayasudduna an sabilillah, Kisha kazi yao hupinga watu kufika kwa Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu. Aglabi matajiri wasiokuwa na ikhlasi wakipata pesa huwa ni kunyanyasia watu, hawanufaishi watu. Aglabi pale alipokuwa maskini alikuwa yeye mashallah mtu mzuri, alikija msikitini akiswali, akitangamana na sisi. Sasa hapiti tena msikitini, hana haja ya madarasa, hawezi. Mimi siwezi kwenda kukaa na wale watu, mimi mwenyewe nitaka kaa nyumbani kwangu, ukimsalimia hakujibishi. Mengi wanayo wale matajiri wasiotaka Mwenyezi Mungu. Matajiri wataka Mungu wako, alhamdulillah. Tena wengi wanajenga msikiti, wanajenga madrasa, wanasaidia kheri. Wengine wanatumia pesa kuvunja mambo ya kheri na kudhalilisha watu. Wayabghunaha iwaja, na huitafutia dunia kila njia ya upotofu, kuipotoa. Watakupotoa, wapotoa haki, wapotoa hishma, hawamjali mtu. Wao hujiona hizi inama utitu ala ilmin indi, nimepata kwa uhodari wangu hizi. Inama warithuhu kabiran an kabiri, nimemrithi babu na babu, si mali ya mchezo haya. We ondoka na upumbavu wako, na kumsukuma maskini. Hapa nitatoa kisa kimoja kisha nimalizie aya, tuwakaribishe walimu walikuwa hapa. Tuna walimu wengi hapa, tumpate mmoja atueleze kuanzia huku mwanzo mpaka mwisho. Tuna walimu na wote ni wazungumzaji na wote ni wafanyaji. Mimi siwezi kusema aseme nani, sababu takriban wote ni wanafunzi wetu. Leo kiambia mmempendelea huyu, itakuwa nimefanya makosa. Basi mmoja katika wao atazungumza dakika 5-10, na mimi nieleze kisa kimoja. Bwana mmoja alikuwa tajiri, akawa akila una kibri hali ya juu sana, hawezi kula mpaka apate watumwa zake wawili aweke chini, aweke miguu, na wawili wampepee, na mmoja amlishe, na mmoja maanake imekuwa yeye kama kibri. Alikila siku hiyo, ghafla akasikia mlango umegongwa, akaambia yule mmoja, nani agonga mlango? Akaambia ni maskini amekuja kuomba. Hala safata, ukalipiga makofi bwana, mimi sitaki kubabaishwa, sitaki kuomba, sitaki nyumba yangu kuongea mlango. Kaanza kumtukana yule maskini. Na Qur'an tuomba nini? Wa masaila fana, usimshtukie, mwambie jawabu mzuri, au mpe, au mwambie kama Juha. Juha amekaa nyumbani katika ghorofa, amekuja mtu agonga mlango, akashuka na kuna joto, akaja pale, una nini? Kama mpate nami kitu. Akaambia twende. Akampandisha mpaka juu kule ghorofa, akaambia sina. Kwa nini? Mbona umenipandisha mpaka juu? Akaambia mbona umeniteremsha mpaka chini? Mimi niko juu, umeniteremsha mpaka, na mimi nimekupandisha mpaka juu, na wewe shuka sasa mpaka chini. Fanya hivyo haidhuru. Ule kamtolea ukali. Ule maskini akaondoka amevunjika moyo. Ule ndio ukorofi wake. Kaanza kuvundikiwa, kuvundikiwa, kuvundikiwa mpaka amekuwa hana kitu tena. Akarudi naye kahuomba ule tajiri. Ule alikuwa tajiri mkubwa, anaenda kudhalilisha watu. Huyu mwanamke hana makosa, alisikitika sana mumewe kufukuza tajiri akawahulia, kufukuza maskini. Mwanamke kwa imani yake ni mzuri, Mwenyezi Mungu akampa mume mwingine baada ya miaka miwili mitatu. Mwanamke amekaa na mume, ule mume naye kampenda starehe vile vile, lakini hana kibri. Hula kwa mkono wake, hamsumbui binadamu. Siku moja mmoja amekuja mtu amegonga tena vile vile mlango kama ule. Ule mume akamwambia, hebu mwanamke mwangalie ni nani huyo? Akamwambia maskini, kama mpelekee hiki chakula ale, mpitishe. Akampa kala. Ule mwanamke alipompitisha ule bwana ale, akaanza kulia. Mume akamwambia, mbona hulia? Akamwambia, ajabu, huyu alikuja kuomba ni mume wangu, alikifanya mambo kama haya, akafanya kibri, Mungu amemdhalilisha mpaka amekuja kuniomba mimi. Ule mume akacheka, huyo pili akacheka, mbona hucheka? Akamwambia, na ule alikuja kuomba siku ile ilikuwa mimi. Ule kuja kuomba siku ile ilikuwa ni mimi. Usidharau bana. La tahqiranna saghira alla an yarfahu wallahu yakhfadhak. Usimdharau maskini, pengine Mungu aweza kumpeleka juu, wewe ndio ukashuka. Ulaika, hawa wapotezao watu, fi dhalalin baid, katika upotevu wa mbali. Hapa mimi nitakoma inshallah taala, sijui utampa nani? Ustadh Umar, tumpe nani? Sheikh Muhammad, zungumza. Saidi, kidogo. Itafika hii. Itafika? Itafika, umekalia. Nyuma nguzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwa hakika baada ya kuzungumza ustadhi huwa hatufai kueleza lolote, lakini kwa kuwa ni amri yake na ataka kutuyua na sisi tuweza kufanya kazi baada ya yeye kuondoka, na tumtarajia inshallah Mwenyezi Mungu amhifadhi ustadhi wetu kwa mitihani mingi iliyompata ya hali yake. Lau kama kwa ni mwalimu mwingine ingekuwa saizi yuko nyumbani mwenyewe ajipumzikia, lakini kwa kuwa ana hamu na umma, ana hamu na hali za watu, na pengine sitie watu wasiwasi wakaja wakafunga masafari, mbona ustadhi hatukukuona, au apige masimu, na kama alivyosema mwenyewe simu zake 600. Mimi inshallah nitaeleza mawili matatu kama alivyoshiria mwenyewe ustadhi. Kwanza nasikitika sana kwa nini tumekuwa hali hii kidogo, na tulipoingia pale watu wengi mpaka yote ni kuonesha kuwa kampeni za dini kwetu sisi hazina nguvu. Leo angalia, tume barabarani tumeona mtu atakuingizwa bunge, yuwazunguka na wenye kushangilia, ambapo akaenda kule enda kusinzia tu, hafanyi lolote la faida. Ikizidi za kuinua mkono, akiulizwa ataka nini, ataka ruhusa kwenda chooni. Kwa hivyo utaona mambo ya kidunia kama alivyopiga mfano ustadhi wetu, shekhe letu, watu waipendekezesha, waitaka dunia wala haipati, nkuteseka. Saidina Ali aliambia dunia, e dunia, ghurri ghairi, mdanganye mwingine, mpumbaze mwingine, nimekuata talaka tatu wala sikuregei. Saidina Ali aipa talaka dunia. Katika maneno yangu au mazungumzo yangu tumetajiwa Qur'ani ni kitabu kikubwa, ni kitabu chenye maana kubwa sana. Kuna kiswa kimetokea kabla ya miezi miwili wakati wa Rajabu katika mji wa Lamu. Kiswa chenyewe ni kuhusu Qur'ani. Mkristo ametukua Qur'ani, ameikojolea. Masikitiko makubwa. Na kiswa hiki nasikitika kuwa kimefanyika na pale pale katika mji wa Lamu, watu wakizima madarasani, wakizima mabarazani, wengine hata habari hawana. Tuwahamasisha, tuwaeleza, waona kama kitabu cha Qur'ani ni gazeti la taifa. Huyu alofanya kitendo hiki hakusalimika. Pale pale baada ya kukojolea, sehemu zake za siri, tupu yake ilifura. Si kiswa cha urongo hiki, ni kiswa tumekishuhudia. Baada ya kufura akaanza kupiga kelele. Kwanza kabla ya hapo wenzake wamwambia, mbona watakojolea Qur'ani, kitabu cha Mungu? Asema la, hiki ni kitabu cha Waislamu na takuwatia hasira Waislamu. Basi akafura, akaanza kupiga kelele, akatukuliwa mpaka Mpeketoni. Mpeketoni akaenda kwanza hospitali ya Lamu hakuonekana ugonjwa wake. Mpeketoni hospitali hakuonekana. Akaja General Hospital akaangaliwa, pia hakupatikana ugonjwa wake. Akitoka akaenda kwa mapadri na mapasta, wakamfanyia masomo, maombi, wakamsomea Biblia yote mpaka Bibiteka, hakufanyika lolote. Hapo hapo akakata ruhu, yani akafla mbali, akaenda kazikwa Mpeketoni. Takbir! Leo Qur'ani yapigwa vita, Mayahudi wametoa Qur'ani yao waita the New Furqan, na dola zetu za Kiarabu si dola za Kiislamu bana. Hatusemi dola za Kiislamu, ni dola za Uarabu, wataka Uarabu tu. Ni zibaraka za Mayahudi.
Mayahudi washatengeza Qurani yao New Furqan, sasa zaanza kusambazwa katika nchi za Kiarabu na zasomeshwa katika madrasa, madaris. Kisha kuna watu wajiita Ahlus Sunna, ni warongo na ni wanafiki, si wa kweli. Ahlus Sunna kweli, Mtume na Bibi Aisha waliketi miezi mitatu nyumbani kwao hakuwashwi moto. Wewe ushaketi siku tatu. Usidanganye watu. Mtume alikuwa kila kwa vidole vitatu, wewe wala kwa vidole vingapi? Kwa hivyo hizi ni khitwa zimepangwa sisi kumalizwa, na sisi tumenyamaza kimya. Kuna mji sehemu za Lamu ndani ndani watu wamepawa 300,000 kila mmoja, watu 15 wametoka kwenye Uislamu. Angalia hatari zinapangiwa. Sisi tumeketi, hatutaki maulidi, hatutaki talkini. Zote hizi ni ushirikiano baina Mayahudi na baadhi ya zibaraka wa Kiislamu wajitao Waislamu. Sisi tumelala tu. Uislamu wapigwa vita. Leo ndani ya Lamu makanisa mingi sana. Mpeketoni makanisa zaidi ya 300, msikiti ni mmoja. Umejengwa wa pili, Wakristo wamesimama, umesimamishwa, haujengwi. Amepigiwa simu mbunge akasema basi hata mimi nitayamaliza hayo, na simu na line akaipoteza. Kwa hivyo hali zetu Waislamu, ikiwa sisi kuja darasani hapa kumsikiza ustadhi tusibadilike, basi kama tuiteza shira dini yetu. Hatuna misimamo, twafanywa kama unga ngano. Mara leo chapati, leo mahamri,